Mheshimiwa Naibu Waziri Wizara ya Afya, Mheshimiwa Daktari Mollel, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Simiyu mwaka 2018 ilikuwa na watumishi 130. Katika mwaka wa fedha 2021/22 wizara iliwapanga watumishi 70 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu na kuwahamisha wengine 18, hivyo kufanya jumla ya watumishi kuwa ni 218. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuwapanga watumishi katika mikoa hii ya pembezoni mwa nchi ili kufikia malengo kwa kadri tutapokuwa tunapata vibali vya kuajiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Minza Simon Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kumshukuru sana waziri kwa majibu yake mazuri. Nina swali moja la nyongeza. Katika wilaya ya Busega na wilaya ya Itilima tuna hospitali nzuri sana za wilaya. Tatizo ni moja, majengo ni mazuri na yanapendeza, hatuna watumishi wa kutosha. Kwa hiyo hospitali zile hazina hadhi ya kuitwa hospitali ya wilaya kwa sababu watumishi hawatoshi. Je, ni lini serikali itapeleka watumishi wa kutosha na wananchi wa kule wafaidike?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge jinsi anavyofuatilia masuala ya afya kwenye mkoa wake na kushirikiana na wabunge wa majimbo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimesema kwamba kwa bajeti kwa mwaka huu tunategemea kupata watumishi kadri 12,000 hivi. Tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza kupeleka watumishi maeneo hayo ili wananchi waweze kupata huduma kulingana na ukubwa wa hospitali yenyewe.
Mheshimiwa Furaha Matondo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ina changamoto kubwa sana ya watumishi kada ya elimu na afya. Je, ni lini serikali itapeleka watumishi katika halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ili kuondoa changamoto iliyopo, hasa ukizingatia Ukerewe ni kisiwa ambacho kimejitenga na watumishi wake wanapata shida sana?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la Mheshimiwa mbunge kwanza nimpongeze kwa kuuliza swali zuri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu swala la watumishi kwenye kisiwa cha Ukerewe. Tumeamua kama Wizara ya Afya tuchukulie Ukerewe kama kanda maalum, na ndiyo maana hospitali ya Ukerewe ya wilaya inaenda kupewa hadhi kama hospitali ya mkoa. Maana yake ni nini? Ni kwamba sasa yenyewe haitaenda kupata watumishi kama hospitali ya wilaya, inaenda kupata kama hospitali ya mkoa, lakini vile vile vifaa tiba na mambo mengine. Lakini tunajua kwamba kuna visiwa mbalimbali. Ukisema umemaliza kijiji kimoja, kumbe kijiji hicho kina visiwa mbalimbali. Maana yake ukizungumzia zahanati utaenda kufikiria Ukerewe ukasema kijiji ukadhani umemaliza. Tunatamani kila kisiwa kiwe na zahanati yake kwa ajili ya logistics zilizoko kule. Kwa hiyo tutashirikiana na wewe mbunge na mbunge wa jimbo tuhakikishe tumefikia adhima yenu ambayo mnaitamani.